Kuna baadhi ya watu sio wanatudharau, kuna baadhi ya watu wanaona hatujui kazi, kuna baadhi ya watu wanaona hatuwezi kuwa na matokeo mazuri, yaani hakuna jambo tunaweza kukalishika likaleta mtikisiko. Nikasema tuanze na jambo moja ambalo hilo tulifanye kwa nguvu zetu zote, lakini malengo yetu yakiwa makubwa matatu. Moja, nataka tuwaonyeshe watu wajue ya kwamba mitandao ya kijamii inayo nguvu ya kubadilisha chochote kile kilichoko ndani ya jamii. Wakishajua kwamba tuna hiyo nguvu, watatuheshimu, watatuthamini. Alafu jambo la tatu, tutafanya biashara. Na jambo lenyewe lina zawadi. Zawadi ya kwanza itakuwa kwako wewe uliyekaa hapa na kamera yako na microphone yako. Lakini zawadi ya pili itakwenda kwa mwananchi utakayekuwa unafanya naye hiyo kazi. Lakini haya maswali 12 ya kwenu mtakayobuni, nataka yale maswali ambayo yatakuwa creativity imefanya kazi yake. Haya maswali lazima yaulizwe baa. Eneo la pili, haya maswali yangu mkaniulizie saluni. Eneo la tatu ambalo ningetamani haya maswali myaulize kwa ndugu zangu waendesha bodaboda. Kwa hiyo wewe kwenye maswali yako 12 buni swali lolote linalohusu jambo la nini? La SADC. Mfahamu ya kwamba mwezi ujao tutakuwa na mkutano mkubwa sana hapa Dar es Salaam. Na ratiba inaanza kuanzia tarehe 5. Kuna wafanyabiashara wote wakubwa wa nchi wanachama wa SADC watakuja Dar es Salaam. Watakuwa na wiki yao ya maonyesho. Lakini la pili, tutakuwa na viongozi, makatibu wakuu watakuja kutoka kwenye hizo nchi. Lakini la tatu, tutakuwa na mkutano wa mawaziri wa hizo nchi wanachama watakuja katika huu mkutano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Alafu la mwisho, marais wasiopungua 15 mpaka 16 nao watakuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hiyo tutakuwa nao kuanzia kwenye tarehe 5 mpaka tarehe 18. Na watafanya shughuli zao hapa, watakuwa na mikutano, watazunguka Kariakoo na wapi na wapi. Kwa hiyo wewe haya maswali ya kwako utayabuni kutokana na huo ujio wa nini? Wa hao wageni. Na theme yetu ni mkutano wetu wa SADC 2019 kufanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania, mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa mara ya kwanza kwa Rais Magufuli kuwa mwenyeji wa huo mkutano wa SADC. Sasa fikiria utakavyoweza, ingia kwenye mitandao, cheki kila swali unalotaka, buni. Lakini ya kwangu nitakayokupa yaliyokuwa yameandikwa machache yake naomba nikupatie sasa, na baadaye mtayapata kwa maandishi, kwa sababu nyinyi mtakuwa nayo, mtaenda nayo mtaani kule. Kwa la kwanza unaweza kuuliza tu, unafikiri ni sababu zipi zilizopelekea marais wote wa nchi wanachama wa SADC 16 wakakubali Rais Magufuli awe kiongozi wao mwezi wa 8 2019 ndani ya nchi ya Tanzania? Swali la pili mtapata kwenye maandishi. Swali la pili, unafikiri ni wakina nani waasisi wa SADC na tofauti ipi kati ya SADC na Afrika Mashariki? La tatu, kwa nini Nigeria sio mwanachama wa nchi wanachama wa SADC? Na kama ni mwanachama ni kwa sababu zipi? Na kama si mwanachama ni sababu zipi? Kwa hiyo haya maswali mtayapata yote 12 ya kwangu. Lakini nimeamua tu kukupa ndondoo. Unaweza kuniambia Tanzania inafaidikaje na kwa nchi mwanachama wa jumuiya ya SADC?